Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Ya Rabbi zidna ilman wa faqihna fi ddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji, tukiwa katika kikao cha fiqhi, na fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni. Na kwa nini kila khalqa wanarudia neno kama hili kukukumbusha kwamba fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni? Ni kwa sababu idadi kubwa ama asilimia kubwa ya watu bado hawajafahamu fiqhi ni nini. Wao wanadhani kwamba fiqhi ni hukmu samawi, yani ni hukmu ama ni wahi umeteremka kutoka mbinguni, yani ndiyo dini, kwa hivyo yani ndiyo sheria fiqhi. Watu wanadhania hivyo, na ili hali ni rai za kutoka kwa wanavyuoni kulingana na ufahamu wao wa nas, yani aya ya Qur'ani ama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nitawatolea mfano kuonesha kwamba wengi wadhani kwamba fiqhi ni wahi minas samai. Katika masala ya kushika mswahafu ni lazima uwe tahara. Baadhi ya wanavyuoni wasema ni lazima uwe tahara. Katika East Africa wengi wetu twasoma fiqhi ya Imamu Shafi'i. Fiqhi ya Imamu Shafi'i yakwambia kwamba kushika mswahafu ni lazima uwe tahara. Sasa wengi wao waliosoma fiqhi ya Imamu Shafi'i wao wadhani kwamba hii ndiyo dini, hii ndiyo sheria. Kwa hivyo wanapomwona mwingine ambaye kwamba yashika mswahafu bila ya tahara huona kama alofanya madhambi, na ili hali sivyo. Anayeshika mswahafu akiwa yuko na tahara, yani ni lazima yeye aona kwamba ni lazima awe ni tahara. Hii ni rai ya wanavyuoni, rai ya Imamu Shafi'i na Jamhurul Fuqaha, na wako na dalili yao. Na rai hii ni rai fiqhi, sio rai samawi, sio kwamba rai imeteremka kutoka mbinguni, sio Jibrili amewateremkia akawaambia kushika mswahafu ni mpaka uwe tahara. La, hii ni rai fiqhi kulingana na ufahamu wao wa aya ya Qur'an. Naye huyu mwingine anaosema sio lazima uwe tahara, waweza ukashika mswahafu ukiwa uko na janaba, ikiwa uko na haidh. Naye ni Ibn Hazmi, naye ni rai fiqhi pia hii ni kulingana na ufahamu wake wa aya ya Qur'ani. Kwa hivyo usione kwamba rai fiqhi ni hukmu samawi, la, ni rai za ufahamu wa mwanachuoni. Huyu amefahamu hivi na mwenzake amefahamu hivi. Kwa hivyo ndio ikawa kila mara narudia ufahamu kwamba fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni, wala sio wahi kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo kila nikikaa huwa na wanasihi baadhi ya walimu wanaosomesha wanafunzi kuwaambia kwamba unapomsomesha mwanafunzi somo la fiqhi, huku kwetu fiqhi yetu ni fiqhi ya Imamu Shafi'i. Kwa hivyo unapomsomesha mwanafunzi, kitu cha kwanza yataka umfahamishe mwanafunzi kama yule kwamba hii fiqhi ninayokusomesha ni fiqhi ya Imamu Shafi'i, ni ufahamu wa Imamu Shafi'i, na kuna ufahamu wa Abu Hanifa, kuna ufahamu wa Imam Malik, kuna ufahamu wa Imamu Ahmad, kuna ufahamu wa Daud ibn Ali na wengineo. Ni lazima umjulishe mwanafunzi kwamba ufahamu na wametofautiana. Hii fiqhi inayokusomesha Imamu Shafi'i ni tofauti ya Abu Hanifa, ni tofauti ya Imam Malik, na wametofautiana na wote wako sawa, na una haki ya kumfuata yoyote. Kwa hivyo mwanafunzi utakapokuwa yasoma fiqhi ya Imamu Shafi'i, yuko na akili kwamba hii fiqhi inayosomeshwa ni ya Imamu Shafi'i na kuna fiqhi zingine.
Na nina haki ya kufuata fiqhi zingine na nina haki ya kuacha fiqhi hii nikafuata nyingine. Kwa hivyo mwanafunzi atakuwa akisoma hali ya kuwa yajua kwamba kumbe hii ni fiqhi, ni ufahamu wa mwanachuoni, wala sio wahi samai ama hukmu samawi. Mmoja katika masahibu zangu aniambia, ustadh, mimi ilikuwa naona hufai ikiwa umesoma madhhab fulani, hufai kufuata madhhab mengine, yani haifai. Subhanallah. Namwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an. Je, kwenye Qur'an amesema fasalu Abu Hanifa in kuntum la ta'lamun, ama fasalu Imamu Shafi'i in kuntum la ta'lamun? La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ahla dhikri. Fa Abu Hanifa ni katika ahlu dhikri, Imam Malik ni katika ahlu dhikri, Imam Shafi'i ni katika ahlu dhikri, Imamu Ahmad na wengineo ni katika ahlu dhikri. Kwa hivyo una haki ya kumuuliza mwanachuoni yoyote na ukamfuata mwanachuoni yoyote. Hakuna makosa yoyote kuacha rai ama kuacha madhhab ambayo kwamba umesomeshwa ukafuata madhhab mengine. Wote hawa ni wanavyuoni na wote ni wanavyuoni wa Sunni, na hakuna ajabu yoyote kwa sababu wanavyuoni wenyewe wakubwa wamewacha madhhab wakafuata madhhab mengine. Alimamu Tahawi, mmoja katika mwanachuoni kubwa katika chuo cha Abu Hanifa, yeye alikuwa katika madhhabu Shafi'i na alikuwa akisomeshwa na khali yake Al-Muzani. Al-Muzani ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambao kwamba walionusuru madhhabu ya Imamu Shafi'i katika mji wa Masri, na yeye ni Al-Muzani ni Masri. Kwa hivyo Al-Imamu Tahawi amesoma kwa Al-Muzani. Al-Muzani ni Shafi'i. Baadaye akawachana na madhhabu Shafi'i, akaingia madhhabu ya Abu Hanifa, akawa mwanachuoni mkubwa na akatunga vitabu. Kwa hivyo hakuna aibu kutukua rai. Wewe umesoma madhhabu fulani ukatukua rai ya madhhabu fulani kulingana na kinaya yako ya moyo, hakuna makosa yoyote. Na hata mwenyewe Imamu Shafi'i alipokuwa Kufa alikuwa na madhhab, alipokuja Masri akawa na madhhab mengine ambayo kwamba yametofautiana na madhhab alikuwa yuko Iraq. Kwa hivyo angalia Imamu Shafi ndio kawasikia kwamba kuna madhhab qadim na madhhab jadidi kwa Imamu Shafi. Madhhab qadim ni madhhab yale alikuwa nayo katika alipokuwa mji wa Kufa, na alipokuja zake Masri akawa na madhhab mengine ambayo yaitwa madhhab jadidi. Kwa hivyo ndio utasikia madhhab qadim na madhhab jadid ya Imamu Shafi. Ama kaulu qadim na kaulu jadid, kauli ya zamani ambayo kwamba ni waliokuwa Kufa, na kaulu jadidi ni pale wakati alipokuwa Masri. Angalia Imamu Shafi ana madhhab mawili. Alipokuwa Kufa alikuwa na madhhab, na alipokuwa Masri akawa na madhhab mengine ambayo kwamba yametofautiana. Na lao angegura Imamu Shafi kwenda Europe angekuwa na madhhab ya tatu. Kwa hivyo hakuna makosa yoyote, na hizi ni aqwal, hizi ni aqwalul fuqaha, maneno yanayovioni kulingana na ufahamu wao na kulingana na ilmu walokuwa nayo. Kwa hivyo hakuna makosa yoyote. Ndugu Muislam, tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo tumekusanya mada mbili. Mada ya kwanza ni hukumu ya kula nyama ya swadafiyatu min albahr. Nini maana ya swadafiyatu min albahri? Swadafiyatu min albahri ni wanyama wale ambao kwamba wanaoishi baharini wasokuwa samaki, yani wanyama ambao kwamba hawana mifupa. Hao ndio wanyama wanaitwa swadafiyat ama miba katika mwili wao. Nao ni mfano wa prawns, lobster, kuna oyster, pweza, ngisi na wengineo. Je, wanyama kama hawa ni halali kula nyama yao ama ni haramu? Hiyo ni mada ya kwanza. Mada ya pili tulionayo katika halka kama hini ni je, ni halali kula nyama ya ndege alona kucha kama mfano wa eagle na wengineo? Hizo ndio mada za leo, ndugu mtazamaji. Tukiangalia mada ya kwanza kwamba je, ni halali kula wanyama ambao kwamba ni wanyama wa bahari ambao kwamba ni sadafiyat Na nimewaambia mfano wake wa prawns, lobster, ngisi, pweza. Je, ni halali kula nyama yao ama ni haram? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni ikiwa hamujui. Na sisi twawauliza wanavyuoni ambao kwamba tunawategemea, twakuta rai ziliyoko kutoka kwao ni rai mbili, sio rai moja. Yule anayekwambia rai moja ina maana kwamba yakuficha rai nyingine ili ufuate ile rai ambayo kwamba moyo wako umekinai nayo, na ambao hayo ni makosa. Ni haki akwambie rai mbili ili uzijue rai mbili. Anayekwambia rai moja huyo hakuelimishi, la, huyo yataka ufuate ile rai ambayo kwamba moyo wake umekinai nao na wewe ukinai na rai ile, ambao sasa huo utakuwa ni udikteta wala sio kuelimisha mtu. Lakini haki ya ilmu ni ubainishe na kuambia rai zote ambazo kwamba ziliyoko kwa wanavyuoni. Ikiwa hujui masala mengine, lakini ikiwa wajua, hiyo itakuwa ni khiana katika ilmu. Kwa hivyo masala kama haya, rai ziliyoko ni ngapi? Ni rai mbili. Rai ya kwanza ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye asema aklu kullu sadafiyatu min albahari haram, kula kila mnyama ambaye kwamba sio samaki ni haramu. Wala yubahu illa samak, wala si halali kula isipokuwa ni samaki. Yule anaitwa samaki ndiyo halali kumla, lakini hawa wote nilokutajia majina yao, kina pweza, ngisi, prawns, lobster, oyster na hao wengine, hao ni haramu kula. Alosema hivyo ni nani? Alosema hivyo ni Abu Hanifa, ndio alosema rai kama hiyo. Tumuulize Abu Hanifa, dalili yako ni nini mpaka ukasema kula hizo sadafiyatu ni haramu? Dalili yake asema ni hadithi ambayo kwamba rawahu Ahmad wa Ibn Majah an Ibn Umar qala qala sallallahu alayhi wasallam uhillat lana maitatani wa damani fa amma almaitatani faljaradu walhutu, na katika riwaya nyingine fasamak waljarad. Abu Hanifa asema dalili yangu mpaka nikasema kwamba kula hizo swadafiyatu ni haramu, asema ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu Ibn Majah wa Imamu Ahmad. Asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema uhillat lana maitatani wa damani, mehalalishiwa sisi maiti mbili na damu mbili. Fa amma almaitatani faljaradu wassamak, ama maiti mbili tulizohalalishiwa sisi kula, faljaradu ni nzige, wassamak na samaki. Kwa hivyo vitu viwili ndio tumehalalishiwa, ikiwa ni samaki, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia ni samaki. Kwa hivyo vinginevyo ambavyo kwamba havina jina la samaki, hivyo ni haramu kula. Hii ni dalili ya nani? Dalili ya Abu Hanifa. Moyo wako umekinai na rai yake, ahlan wa sahlan, huyu ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa. Moyo wako haukukinai na rai yake, mwachie mwenyewe rai kama hiyo, wala usiitie ila ukasema rai yake ni dhaifu. Kama ni dhaifu, yeye mwenyewe mbona hakusema kama ni dhaifu? Wewe ndo waidhoofisha rai yake, lakini mwenyewe hakusema kwamba rai hii ni dhaifu, la. Kwa hivyo ni uheshimu rai ya mwanachuoni aina yoyote, maadamu ametoa rai yake, moyo wako haukukinai, mwachie mwenyewe bila ya kutia ila na bila ya kumkosoa yule anayefuata rai hiyo, kwa sababu yeye amemfuata mwanachuoni na wewe ulofuata rai nyingine umemfuata mwanachuoni, shida iko wapi? Kwa hivyo rai ya kwanza ya Abu Hanifa, yeye asema kwamba kula nyama ya wanyama kama hao walioko baharini ni haram, na dalili yake ni hiyo tumeisikia. Twende rai ya pili. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema kullu ma fil bahri mubah, kila kiliyoko baharini ni halali kula. Kila kiliyoko baharini ni halali kula.
Wanaosema hivyo ni nani? Ni wanavyuoni ambao ni jamhurul fuqaha, asilimia kubwa ya wanavyuoni wao wasema kullu ma fil bahri mubah, kila kiliyoko baharini ni halali. Tuwaulize nao ya jamhur, na nyinyi dalili yenu ni nini mpaka mkasema kila kiliyoko baharini ni halali kula? Dalili yao wasema ni aya ambayo kwamba iliyoko kwenye Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an atuambia uhilla lakum, nimewahalalishia nini? Nimewahalalishia nyinyi saydul bahri, mnavovivua kwenye bahari, wa ta'amuhu, na kuvila. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ametuambia kwamba ni halali tunavyovivua kwenye bahari. Hakusema pweza ama lobster ni haramu mule vingine, la. Mwenyezi Mungu amesema kila mnachokivua kwenye bahari. Hii ni dalili yao ya kwanza. Dalili ya pili ni ile hadithi yule sahaba alomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anil bahri, kuhusu bahari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huwa tahuru mauhu alhillu maitatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu kuhusu bahari kwamba ni tahara maji yake na ni halali maiti inayotoka kwenye bahari, yani samaki ama mnyama yoyote ambaye kwamba yaishi baharini ukamvua aliyakuwa ni maiti, akawa ni maiti baada ya kumvua, basi ni halali. Kwa hivyo hizi ni dalili, na Abu Bakar as-Siddiq asema kwamba kullu ma ujida fil bahri, kila kinachopatikana katika bahari na ikawa baada ya kukivua ikawa kimekufa, kitu kama hicho ni halali kukila, kwa sababu qad dhakahu Allahu lakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amewachinjia nyinyi. Kwa hivyo hii ni dalili ya jamhur kuonesha kwamba ni halali kula kila kiliyoko katika bahari. Kwa hivyo hukumu katika hukumu kama hii iko na rai mbili. Hukumu ya kula nyama ambao kwamba ni swadafiyat katika bahari, hukumu zake ni ngapi? Mbili. Hukumu inayosema ni haram na hukumu inayosema ni halali. Nani alosema ni haram? Abu Hanifa. Nani alosema ni halal? Jamhurul fuqaha. Hizi ni rai samawi ama rai fiqhi? Hizi rai zatoka mbinguni ama ni rai kulingana na ufahamu wa mwanachuoni? Hizi ni rai fiqhi. Uko na haki kumfuata Abu Hanifa, uko na haki kufuata jamhurul fuqaha. Twende kwenye mada ya pili. Mada ya pili ni hukumu ya kula ndege ambaye kwamba yuko na kucha zile za kuinjia. Je, ni halali kula nyama yake ama ni haramu? Hii ndiyo mada yetu ya pili. Rai ziliyoko katika suala kama hili, rai ziliyoko ni tatu, sio rai moja. Yule anayekwambia rai moja, huyo hakuelimishi, bali huyo yuataka ufuate rai ambayo kwamba amekinai nayo yeye. Lakini lao ataka kuelimisha, atakwambia rai zote ambazo kwamba zilosemwa na wanavyuoni. Kwa hivyo rai ziliyoko ni rai tatu. Hukumu ya kula ndege, nyama ya ndege ambaye kwamba yuko na kucha mfano wa eagle, je, ni halali kula nyama yake? Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Imam Malik ambayo ni rai mashhur. Wao wasema ni halali kula nyama ya ndege alona kucha, zile kucha ambazo kwamba ni za kuinjia, ni halali. Tuwaulize, dalili yenu ni nini ya Malikia? Wao wasema dalili yetu ni aya katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan au daman masfuhan au lahma khinzir fa innahu rijsun au fisqan uhilla lighairi llahi bihi. Wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik wasema sisi dalili yetu mpaka tukasema kwamba kula nyama ya ndege ambaye kwamba yuko na makucha ni halali, dalili yetu ni aya kwenye Qur'an.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul, sema ewe Mtume Muhammad, la ajidu fima uhiya ilayya, sipati katika ile ambayo kwamba niloteremshwa wahi, muharraman, yaloharamishwa, ala ta'imin yat'amuhu, kutokana na chakula kwa mwenye kula, illa an yakuna maitatan, isipokuwa maiti, au daman masfuhan, ama damu yenye kumwagika, au lahma khinzir, ama nyama ya nguruwe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenye Qur'an amwambia Mtume Muhammad kwamba vitu alivyoviharamisha ni hivi vitatu. Kwa hivyo wanavyuoni wa chuo cha Imam Malik wasema kwa hivyo hakuna uharamu wowote wa kula nyama ya ndege yule ambaye kwamba yuko na makucha. Na kulingana na tafsiri ya aya hini ya Ibn Abbas na ya Nana Aisha wasema kwamba ma khala dhalika fahuwa halal. Hii ni tafsiri ya Nana Aisha na Ibn Abbas waliposoma aya kama hii, wasema ma khala dhalika fahuwa halal, na visokuwa hivyo vitatu vyote ni halali. Kwa hivyo ni halali kula nyama ya ndege ambaye kwamba mwenye kucha. Hii ni rai ya kutoka wapi? Ya kutoka chuo cha Imam Malik. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Shafi'i na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema ni haramu kula nyama ya ndege mwenye kucha zile za kuwinja. Tuwaulize na wao dalili yenu ni nini? Wasema kwamba dalili yetu ni hadithi rawahu Muslim an Ibn Abbas qal naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an akli kulli dhi nabin min as-sibai wa kulli dhi mikhlabin min at-tayr. Wasema hii ndio dalili yetu, hadithi rawahu Muslim an Ibn Abbas, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha, amekataza an akli kulli dhi nabi min as-sibai, kula kila mnyama yule ambaye kwamba yuko na meno yale yaliyochongwa ya kuinjia yale ni haramu, amekataza Mtume kula. Wa kulli dhi mikhlabin min at-tayri, na kila ndege ambaye kwamba yuko na zile kucha za kuinjia kama mfano wa eagle. Kwa hivyo wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ni tena sahih, amekataza. Na nahi hina nahi tahrim, wasema kwamba nahi hapa, makatazo hapa ni nahi kwamba hilo jambo ni haramu, hufai kula. Hii ndiyo dalili ya nani? Ya chuo cha Imamu Shafi'i na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, wanaosema kwamba kula nyama ya ndege ambaye kwamba mwenye kucha zile za kuinjia ni haramu. Rai ya tatu ni rai kutoka chuo cha Abu Hanifa. Wao wasema sisi twaona kwamba kula nyama ya ndege ambaye kwamba mwenye kucha za kuinjia ni makruhu karaha tahrimia. Yani nini makruhu karaha tahrimia? Yani iko katikati baina halal na baina haram. Makruh si haramu wala si halali, lakini ni makruhu karaha tahrimia. Kwa hivyo rai ya kwanza yasema nini? Rai ya kwanza ni ya chuo cha Imam Malik, wao wasema kwamba ni halali kula ndege mwenye kucha zile za kuinjia. Rai ya pili ni ya chuo cha Imamu Shafi na Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wasema kwamba ni haramu kula nyama ya ndege ambaye kwamba kucha zake ni zile, iko na kucha zile za kuinjia. Na rai ya tatu wao wasema ni makruh karaha tahrimia. Kwa hivyo rai ya kwanza yasema ni halal, rai ya pili yasema ni haram, rai ya tatu yasema ni makruh. Na kule kwenye wanyama wa baharini ambao kwamba hukumu yake ni nini? Rai ni mbili. Abu Hanifa asema ni haram kula mnyama yoyote ambaye kwamba haitwi samaki, ni haramu kula. Na rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha, wao wasema kullu ma fil bahri mubah, kila kiliyoko baharini ni halali, wafaa kula. Hizi rai, ndugu msikilizaji, ulizosikia ni rai fiqhi, ni rai kutoka kwa wanavyuoni wetu, na uko na haki kufuata rai ile ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo. Ukitaka kufuata rai ya Imam Malik kuhusu masala ya ndege, sawa, hakuna wasiwasi wowote, umewafuata wanavyuoni. Ukitaka kuwafuata rai chuo cha Imamu Shafi na Ahmad bin Hanbal, sawa, umewafuata wanavyuoni.
Ukitaka kufuata rai ya mwisho ambayo yasema makruhu karaha tahrimia ya chuo cha Abu Hanifa, pia uko sawa. Yoyote mwanachuoni utakayemfuata wewe uko sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fasalu ahla dhikri, na hawa wote hakuna ahlul jahli niliyokutajia hata mmoja hapa. Wote ni ahlu dhikri, ni watu ambao kwamba wana elimu na ni wenye kutegemewa. Kwa hivyo una haki kumfuata mwanachuoni yeyote, na wewe uko katika siratun mustaqim, uko katika njia iliyoko sawa bila kuwa na wasiwasi wowote. Wa ila liqain akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.